Hello, una dakika moja na Dr. Ndimbo. Leo nataka nizungumzie mahusiano kazini. Unajua kazini ni kweli tuna marafiki, lakini ukumbuke rafiki yako pia ana rafiki yake. Kwa hiyo ni muhimu sana katika kuboresha mahusiano kuangalia unazungumza nini kuhusu nani wakati gani. Nakupa tip moja tu, the minimum you can really do. Katika mahusiano, kama unataka kumkosoa mtu amefanya jambo ambalo halijakufurahisha na possibly anaweza likatane image ya mtu mwingine au ya taasisi unalofanyia kazi, mtafute inbox rafiki yangu. Find them personally, in person. Mwambie mwanangu, nimesikia 1 2 3, hii haijakaa vizuri, unaionaje? Fanya hii, fanya vile. Lakini kama utazungumza na mtu mwingine, kumbuka rafiki ana rafiki yake. Likija kumkuta yeye kwamba wewe ndio umemsema, italeta picha mbaya sana. Lakini kama unataka kumsifia mtu, msifie hadharani, msifie hadharani. Ukitaka kumsema mtu kwenye vikao, hakikisha ulishaenda inbox kwake, alafu kama amezidisha, ndio tutaenda kuzungumza naye kwenye vikao. Utanishukuru baadaye. Tukutane kazini. See you at work.